Nimtaja Mheshimiwa Mwanahamis Kassim, Mheshimiwa Omar Issa Kombo ajiandae.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti na mimi kunipa nafasi hii kuweza kuchangia bajeti hii ya Muungano na Mazingira. Nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Nichukue nafasi hii kumpongeza Dr. Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kumpongeza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Nichukue nafasi hii kumpongeza Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Biteko, lakini nichukue nafasi hii kumpongeza Spika wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kumpongeza Waziri Jafo, nimpongeze mkwe wangu Mheshimiwa Chilo, Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu na watendaji wote wa wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kwanza kwa kupata nafasi hii kuchangia Muungano. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan, na kauli yangu hii siku zote nitaizungumza. Mama Samia Suluhu Hassan hakuja kutawala mili ya watu. Dr. Samia anatawala nyoyo za watu au nyoyo za Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ushuhuda tosha katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna mbunge aliozungumza, aliosimama akazungumza asimshukuru Mwenyezi Mungu akamshukuru na Dr. Samia. Kwa kweli wabunge hawa ni waungwana. Wabunge hawa wanampenda Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi zake anazozifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dr. Samia ana mtaji mkubwa sana katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa ndio wasemaji wake, hawa ndio watetezi wake, hawa ndio wapambanaji wake. Tumemwambia Dr. Samia atulie, tunampepea. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dr. Samia miaka mitatu kuingia kwenye madaraka. Muungano huu ameukuta wako waliotangulia, waliouanzisha na waliotangulia, na yeye ameukuta. Yeye na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mama Samia muungano huu anaulinda, anautetea, anaupigania, anaupambania, na sote ni mashuhuda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri ulinisikia nimezungumza wabunge, kwa sababu nimewataja hata wabunge wa wapinzani wanatanua vifua na koo zao kusema Mama Samia aliyoyafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, muungano huu haukuundwa kama siri. Muungano huu uliundwa ni fahasha, tuungane kwa sababu tumekuwa ndugu, umoja na mshikamano. Leo ukimsikia mtu ni kiongozi anakushanya wanahabari kusema ana siri za muungano, hazipo. Siri ya muungano haipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sote sisi ni binadamu na kuna sisi ni wanawake na wanaume. Kwenye majumba yetu tumeoana, tumefika miaka 60, wengine 100. Waume zetu hawamalizi wako. Mheshimiwa samahani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo hayakamiliki ndani ya nyumba, ndio ulivyo huu muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, muungano wetu huu ni udugu wa damu. Tutazunguka muungano lakini tunakutana hapa hapa. Muungano wetu ni wa damu. Hatuwezi kwenda hatua tatu bila tusigusane. Muungano huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wa ibada. Huu muungano Tunasema ni ibada. Mheshimiwa Mwenyekiti, utulivu wetu na ustawi wetu tunapata kufanya ibada zetu, tunakwenda tunapokwenda, tunazungumza sote wamoja, tunakwenda sote, tunakuwa ni kitu kimoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wengi walisema Mama Samia alosema kajengewa barabara, nimejengewa skuli, madarasa, afya, elimu. Lakini na sisi tunasema muungano Mama Samia ameupambania kwa kutupa mabili na mabili na mabili na mabili. Huu ndio ukanawirika muungano huu. Leo usiende pata mdomo mpana wa kuzungumza kama si huu muungano. Muungano huu hakuna hata aje nani anayeweza kuvunja muungano huu. Muungano huu, watoto wetu wapo huku, ndugu zetu wapo huku, tunakwenda wapi? Leo hata kuna watu watakaopiga kelele, watakaozungumza, watakuwa wanayazungumza tu kwa starehe zao na raha zao, lakini tunasema sisi muungano unatupatia kila raha. Kero zitafenda, kero zile tu hazishi, hizi kero hizi hazishi. Waliounganisha wamekufa, waliziacha, wakaja wengine wameondoka, wameziacha. Leo yupo Mama Samia anazisimamia. Palikuwa na zogo hapa, roro lilokuwa halishi maneno. Leo kimya, leo kimya. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima Watanzania tujipambanue. Tunapokaa tukauzungumza muungano, tufikiri watoto wetu, ndugu zetu, wenetu na sisi wenyewe. Mtu asijisemee peke yake, azungumze na walioko nyuma yetu. Usipate kiriri ukauzungumza muungano kama wewe humo katika lile kapu, unajitoa kabisa. Sote tumo humu humu, likitoboka sitozama peke yangu, na wewe utazama. Lazima kuna mambo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuiweke misingi ya mazungumzo. Mheshimiwa Spika, wengi muungano huu tuliusoma madarasani, wengi. Kwa hivyo sasa leo utamkuta mtu amepata pesa kidogo anaanza kuzungumza muungano, amepata kinywa anazungumza kwenye mitandao. Haisaidii, haileti tija. Lazima tuzungumze muungano, tuwe wa kweli, zile faida tunazozipata za muungano huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, we ni makamu mwenyekiti wa kamati, unazunguka huko mabalaha huko, wana viwanda vya michele, kusagisha michele, wana viwanda, wana maduka, wana mashamba, wametoka Kojani wako huko. Ukienda Mafia unawakuta Wakojani wana kisiwa chao. Huo ndio muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, una raha zake muungano huu, una shida lakini na raha zake. Tunasema muungano wetu uko salama, tunampongeza Mama Samia Suluhu Hassan, aendelee, Mwenyezi Mungu atampa kheri. Lakini tunapozungumza miaka 5 hatukosei wala hatubabaiki. Wameanza viongozi wetu juu, makamu wa rais anazungumza, waziri mkuu anazungumza, Dr. Tulia anasema Mama Samia miaka.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa inatoka wapi?
Taarifa.
Taarifa ya kwa ufupi, muda wake umeisha.
Nasema maneno mazuri sana yanazungumzwa na dangu Mwanahamisi. Hawa Wapemba Wazanzibari wako mpaka Sengerema, Buchosa, kote mpaka wanavua, wanalima, wanaoa. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwanahamisi, ilikuwa muda wako umeisha, lakini vipi unaipokea hiyo taarifa?
Nimeipokea mheshimiwa. Hizo ndo raha za muungano nilokuwa nazizungumza. Naunga mkono hoja.